Unajua kuna stori zilikuwepo sana na zimeongelewa kuanzia mwezi wa tatu pale tulipoanza mfungo wa Ramadhani hadi sasa hivi mwezi wa nne, stori hizi bado zinaongelewa. Inasemekana kuna huyu mwanadada mrembo na ana kila aina ya sifa ya kuwa mwanamke wa Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz type zake tunazijua, kwa sababu kuanzia anza kudeti na Wema Sepetu ni wanawake wa aina fulani ambao Diamond Platnumz huwa anapendelea sana kudeti nao. Hivyo tuliposikia kwamba huyu mwanadada anamnyemelea Diamond Platnumz, tukahisi kwamba pengine Diamond Platnumz atafanya juu chini pia kuweza kumkubalia huyu dada, kwa sababu huyu dada hadi sasa hivi ameshaenda pale nyumbani kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz pale, akampelekea kanzu, akampelekea baya, akapeleka zawadi nyingi sana kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz. Hii yote ni kuteka upendo kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz ili iweze kuwa rahisi sana kwa yeye pamoja na Diamond Platnumz kuanzisha mahusiano. Unajua mara nyingi sana wanasema kwamba ili uweze ukadeti na Diamond Platnumz, kwanza kabisa hakikisha kwamba mzazi wa Diamond Platnumz ambaye ni mama mzazi wa Diamond Platnumz anakukubali sana, na hilo ndio jambo ambalo huyu dada Official Nai alikuwa analifanya. Sasa juzi hapa msanii Diamond Platnumz kama alimjibu huyu dada kwamba niache mimi niko busy na mpenzi wangu Zuchu, kwa sababu Zuchu alimpelekea Diamond Platnumz zawadi ya kanzu, sendo na perfume na vitu kama hivyo. Kuna video moja ambayo Diamond Platnumz aliposti, na pale chini Diamond Platnumz alivyoiposti video akaandika pale chini akasema kwamba kupendwa raha. Yani hii alimaanisha kwamba Zuchu ndiye mwanamke pekee katika maisha ya Diamond Platnumz, hivyo huyu dada hawezi kukaa mbali kabisa na asiweze kumsogelea kabisa Diamond Platnumz. Hiyo ndio ilikuwa maana halisi kabisa ya Diamond Platnumz, ndio maana aliposti hivi makusudi ili kuweza kumkomoa Official Nai, lakini Official Nai anasema mimi bado sikomi, nitakufuatilia Diamond Platnumz hadi nikupate. Leo hii kuna kitu ambacho amekifanya, na anachokifanya yeye anahisi labda pengine anamkomoa Zuchu. Kuna hii hapa video mpya kabisa ambayo ameweza kuipost kupitia akaunti yake ya Snapchat, na video hii inamuonyesha Official Nai akiwa anacheza, anaimba nyimbo za Diamond Platnumz kwa manjonjo kabisa, na amejitawala kabisa, na moja kwa moja watu wanasema kwamba anacheza nyimbo hizi za Diamond Platnumz na anaimba nyimbo hizi za Diamond Platnumz kwa kusudi la kumkomoa Zuchu. Sasa Official Nai yuko busy kwa sababu hadi sasa hivi ana mipango mingi sana, lakini mpango wake wa kwanza ni kuiteka familia ya Diamond Platnumz kwa vijizawadi vya hapa na pale, japokuwa Zuchu yeye anafanya juu chini kumteka Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz anaelewa somo ambalo anapewa kutoka kwa Zuchu. Basi hapo chini tukutane. Unahisi hizi harakati ambazo Official Nai anazifanya sasa hivi, unahisi ana makusudi kweli ya kumteka Diamond Platnumz, au unahisi sasa hivi ni kama anakata tamaa na anamwachia Zuchu pamoja na Diamond Platnumz waweze kuenjoy? Kwa sababu juzi Diamond Platnumz aliposti ile video makusudi kabisa, akasema kwamba kupendwa raha, akitaka kumuumiza Official Nai na ili kumfanya Official Nai aache kabisa kumfuatilia Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Hilo ndio jambo ambalo limetokea na nikaona kwa nini nisikuletee hapa na tujadiliane vizuri kabisa kuona jambo hili limekaaje. Official Nai anapambana sana katika kuhakikisha kwamba Diamond Platnumz anaingia kwenye himaya yake, lakini pia Diamond Platnumz anamsukumia mbali kabisa Official Nai na anasema kwamba kupendwa raha, kupendwa na binti wa Kizanzibari raha na vitu kama hivyo. Basi utaandika komenti yako. Kwa mfano leo hii ungekuwa kwenye nafasi ya Diamond Platnumz na unatongozwa na wanawake warembo kama hivi, ungemjibu nini huyu hapa mwanadada mrembo kabisa ambaye kila sifa ya mwanamke mrembo anayo? Hapo chini tukutane kwa pamoja na utaweza kuandika komenti yako yoyote hapo. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na story mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.